Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Al-Bukhari wa Muslim. Wa hadhihi al-muraqaba daruriyya likulli muslim, lianna biha يتحقق الإخلاص في العبادات والإحسان القيام بها واتقاء المحرمات. قال النووي رحمه الله: قوله أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. ومقصود الكلام الحث على الإخلاص في العبادة، مراقبة العبد ربه تبارك وتعالى في إتمام الخشوع والخضوع وغير ذلك. وقد ندب أهل الحقائق إلى مجالسة الصالحين ليكون ذلك مانعا من تلبيسه بشيء من النقائص احتراما لهم واستحياء منهم، فكيف من لا يزال الله تعالى مطلعا عليه في سره وعلانيته. انتهى كلامه رحمه الله. فيا أيها المسلمون، الكلام اليوم يتعلق بالمراقبة، وهو الخشي من الله سبحانه وتعالى في كل مكان، كما قال واحد من الشعراء: لا تقل خلوت ولكن قل علي رقيب. كلما تفعل شيئا وتسأل نفسك بأن الله سبحانه وتعالى يطلع على ذلك الفعل الذي تقوم به، إن كنت في بيت، إن كنت في سجن، إن كنت في حصن من الحصون، فإن الله سبحانه وتعالى يطلع عليك. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu ambaye ametujalia kuweza kuhudhuria hapa na kutekeleza ibada kuu ya Ijumaa. Bila shaka ni taadhima kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumshukuru yeye. Leo tutakazungumzia neno linaloitwa almuraqaba. Almuraqaba ni mtu kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo analofanya, ajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamuona. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, mwanachuoni huyu ambaye mwanafunzi wake Imam Bukhari, asema maana almuraqaba, maana yake neno hili maana yake kwa batini zaidi, asema dawamu ilmu al-abd, elimu ya mja kudumu kuendelea, watayakunuhu bitilai al-haqq subhanahu, na awe na yaqini zaidi mwanadamu huyu mja wa Uislamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamuona, na awe na yaqini kabisa kwamba lile jambo analofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yuamuona. Na vile vile Mwenyezi Mungu anamuona dhahir kwa dhahiri, yani jambo wale wanafanya kwa dhahiri, kila mmoja yuaona, Allah anaona kwa batini na ndani, internal external, nje kwa ndani, batini na dhahiri. Hajue moja, hajue binadamu kwamba chochote anachofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yuaona, iwe umedhamiria kwa ndani yajua subhana, na iwe umedhahiri umedhihirisha kwa juu kwa kuonekana, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala yuona. In tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu ya'lamuhu Allah, mkidhihirisha yaliyo katika nyoyo zenu mkafanya jambo kila mmoja yuona yule yofanya hili, Allah anajua. Au tukhfuhu, au mkayaficha yale ambayo kama mnadhamiria kufanyia watu au kufanyia mtu, Allah anajua Subhanahu wa Ta'ala. Almuraqaba Kila mmoja anapofanya ibada yake ajua Allah anaona, anapofanya nifaq, unafiki, ajua Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Nakumbuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wanafiki walikuwa Madina, alikuwa hawajui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamuonesha na akamfanya sahiba wake wa karibu Hudhaifa bin Yaman, akaitwa sahibu sirri nabii sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni sahiba wa Mtume alayhi salam katika siri zake, mpaka Umar pia anamrai aweze kumwambia kwamba yeye ni miongoni mwa wanafiki ama siye, lakini siri ya Mtume hawezi kufichua. Ukiona Hudhaifa aiwasalia mtu, huyo si mnafiki, na ukiona Hudhaifa ameipa mgongo kwamba haswalii jeneza fulani, huyo ana unafiki, kwa sababu Mtume ashamwambia. Inaonyesha kwamba chochote ambacho mtu anafanya, ima ni uadui kwa mtu, ima ataka kumdhuru katika njia nyingine au njia moja au nyingine, Allah yajua. Lakini wahi inqata, wahi ishakatika. Kwa hivyo kuna mtume ambaye atakuja kusema huyu ni mnafiki, lakini Allah anajua. Waqifuhum innahum mas'ulun, watu watakaposimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama wataulizwa. Na pia vile vile yauma tubla sarai, siku ambayo itafichuliwa siri za watu, huyu alikuwa yuko hivi, huyu alikuwa yuko hivi dhidi yako, kama vile mtu ambaye mwingine amefanyia adui mpaka kamuondoa duniani, kamuua, waliyadhu billah, yuaja mbele ya Allah na ras, kichwa chake kinatoa damu, anauliza ya Allah, salhu lima qatalani, muulize ya Allah, kwa nini aliniua? Uadui ambazo tunazifanya duniani, tujue kwamba Allah anajua zote. Wacheka na mwenzio, lakini huko ni adui wake. Wacheka na mwenzio, lakini wewe unamfanyia khiana familia yake. Wacheka na mwenzio, lakini wewe unamzunguka upande mwingine. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala as-salama wal afiyah. Fasidamatuhu li hadha al-ilm wal yaqin, kupatikana kudumu kwa elimu hii na yaqini ya ndani ya moyo kwamba Allah yakuona, kwamba Allah ajua dhahiri yako na batini unachofanya. Hii ndio inaitwa muraqaba. Wa hiya thamaratu ilmihi bi anna Allah subhanahu wa ta'ala raqibun alayhi, matunda yake kwamba hiyo elimu ya mtu, ujuzi wake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yamuona, nadhirun ilayhi, anamtizama, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, hakuna yeyote anaweza kumwona Allah, lakini yeye watuona, hawezi kuonekana na mtu yeyote. Na ile ilmu ya Allah ameficha kwamba kutoonekana kwake, ili mtu awe na bashasha na hamu zaidi katika kutaka kujua Allah, kumuona yaumul qiyama. Allah hawezi kuonekana na mtu yote, lakini yeye huona watu. Sami'un liqauli, Allah yasikia kauli ya mtu yeyote. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hamtakuwa watu watatu mnanong'onezana, mazungumzo maneno ya chini chini, ila Mungu subhanahu wa ta'ala huwa watatu wenu, yuasikia kila ambacho mnazungumza. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hamtakuwa watatu ila Mwenyezi Mungu wa wanne, wala hamtakuwa watano ila Mwenyezi Mungu wa sita wenu, wala adna min dhalik, wala mtakuwa wachache katika idadi hiyo ya 4 na 5, wala akthar, wala wengi zaidi, illa huwa ma'ahum aina makanu, ila Mwenyezi Mungu yuko na nyinyi popote mlipo, biilmi walaysa bidhati, yuko na nyinyi kwa elimu yake subhana, sio kwenye mwenyewe yuko na nyinyi pale. Arrahman ala al-arshi istawa. Law sa'alaka sa'il aina Allah madha tujib? Allahu fi samaa, Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, lakini subhanahu wa ta'ala yuko nasi popote tulipo, biilmi, kwa elimu yake, lakini sio mwenyewe bidhati. Hiyo ndio aqida, hiyo ndio itikadi. Hadhihi hiya aqidatuna ahli sunna wal jamaa. Ndugu Waislamu, muttali ala ilmi Allah subhanahu wa ta'ala yajua elimu, yajua kila ambacho kwamba unafanya, kila kullu wakati, kila wakati ambacho unafanya kitu hicho, Wa kullu lahdha, na kila dakika. Kwa hiyo kila mmoja awe tayari, mseme mwenzio utakaomsema, fanyie vitimbi, innahum yakiduna laka kaida wa akidu lahum kaida, wafanye vitimbi vya kuangamiza mtu, na Mwenyezi Mungu ana ujuzi wa kubatilisha vitimbi vya watu wengine subhanahu wa ta'ala. Maneno haya tupata kwenye kitabu cha Madarij Salikin ya Ibn Qayyim rahimahullah. Wa hadha amru min rakaiz al-iman, jambo hili la mtu kufanya ibada au kufanya jambo akijua Mwenyezi Mungu yamuona, yamsikia, yamuona, basi hii ndio imani ya ndani zaidi. Waqad tadafarat nusus alwahyi ala taqriri, dalili nyingi sana zimekuja katika kufanya nini, kukariri na kuweza kuzungumzia aya kama hizi kwa Mwenyezi Mungu atuona, kama kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum, tambueni nyinyi wanadamu, tambueni nyinyi wanadamu na hususan Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua katika kilichoko katika nafsi zenu. Fahdharuhu, chukueni tahadhari katika jambo hilo, kwamba Allah yajua kilichoko katika nafsi yako wewe, lakini wewe hujui kilichoko kwake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ajua chochote unachofanya Allah yajua, chochote unachofanya Allah yuaona, chochote unachofanya Allah yasikia Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lamu anna Allah ghafurun halim. Lakini pamoja na haya mjue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio msamehevu, ghafurun halim, msamehevu na pia ni halim, ana huruma na mpole sana Subhanahu wa Ta'ala, sifa zake. Hii ni Suratul Baqara. Wa fi hadithi Abi Huraira, katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Jibril sa'ala nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Jibril alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam an al-ihsan, kuhusu ihsan. Ihsan ni kitu gani? Qala ta'budu Allah ka'annaka tarah, akasema kwamba ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, na iwapo hauoni humuoni yeye, na japo hawezi kumuona, basi jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukuona wewe. Hii ni Bukhari na Muslim. Wa hadhihi almuraqaba daruriyya, na hii hali hii ya kufanya ibada ukijua Mwenyezi Mungu yakuona na Allah yakusikia Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la dharura ya kimsingi. Likulli muslim, kila Muislamu apatikane na sifa kama hii, lianna biha yatahaqqaqu al-ikhlas, kwa sababu kupitia jambo hilo la kufanya ibada ukijua Mwenyezi Mungu yakuona, kufanya jambo ukijua Mwenyezi Mungu yakusikia, hiyo ndio unapatikana kwa hakika na kuweza kukua sawa sawa kwa ikhlas wa mtu. Mtu kufanya ikhlas. Ikhlas ni kitu gani? Ikhlas ni kufanya jambo lolote kutarajia thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutukusudia kwamba bosi wangu yuaniona, kutukusudia kwamba mwajiri wangu aliniajiri yuaniona. Fanya ikhlas hata kama umechelewa, usikimbie kwamba bwana sasa hivi yuko safu ya mbele, utaharibu ibada yako. Na wale ambao pia wameajiri watu wajue kwamba wanapopresha watu sana wanaharibu ikhlas ya watu. Waweze kuacha watu wawe na freedom yao, mtu aweze kuwa anafanya ibada kwa ajili ya Allah, lakini si kwamba jana ulikuwa wapi, unafanya nini. Inaharibu ikhlas. Hii inaharibu ikhlas wa mtu. Wa hadhihi almuraqaba daruriyya, jambo la kimsingi kwa kila Muislamu, lianna biha yatahaqqaqu alibada, kwa sababu sharti ya kukubalika ibada mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utoke msikitini kama natarajia ibada nimefanya kwa Allah imekubalika, ni sharti mbili, miongoni mwao ni ikhlas. Ikhlas ni kufanya ukitarajia thawabu kwa Allah, unakusudia ibada zako kwa Allah. Jambo la pili, almutabaa, kwa kufanya kwa mfumo, kwa njia aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ibada hiyo ukifanya inakubalika kwa Allah. Lakini ukija kuswali hapa raka tano wala raka nne, unasema bana, hiyo ni ibada tu, kwani nini bana? Haiendi hata ipiti mbingu la sita, inarejea kwako. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Anasema nini? Aisha radhiallahu anha hiya allati tarwi hadha alhadith. Mtume anasema yeyote atafanya jambo lolote ambalo aliko katika jambo letu, yani Uislamu wetu, fa huwa raddun, anarejeshewa. Hiyo ni uzushi. Utaswali vipi bwana? Khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Mtume alayhi salam asema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoona mimi na uswali. Kwa hiyo ibada ya mtu inahakika kwa vitu viwili, ikhlas na mutabaa. Ndugu Waislamu, Lianna biha yatahaqqaqu al-ikhlas fil ibadat. Ikhlas katika ibada inapatikana kwa mtu kufanya ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Al-ikhlas fil ibadat wal ihsan al-qiyam biha. Naam. Wal ihsan ittiqal muharramat. Ukifanya ihsan kuabudu Allah kana kwamba anakuona, utajiepusha sana kutokamana na muharramat. Qala Nawawi rahimahullah, Imam Nawawi anasema, tumalizie, anasema Imam Nawawi rahimahullah, qawluhu an ta'budu Allah ka'annaka tarah, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Jibril, hadithu tawil, naitwa hadithu Jibril, kwamba ihsan ni kitu gani? Wakati mwingine unapata mtu akwambia kwamba kuwa na ihsani bana, kuwa na huruma bana, Kiswahili tu, kuwa na huruma. Lakini ihsan kinachokusudiwa ni kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona, na ikiwa hamuoni na huwezi kumuona, jua kwamba Allah anakuona. Unaonaje kwamba wewe unaenda kuperform mbele ya rais? Una vipi vile una perform? Unapofikisha shairi uliohifadhi kichwani, unapodance mbele ya rais katika watoto wa skuli, wataka wewe antafurahu, thumma baada dhalika yutika hadia, umfurahishe yule kiongozi akupe zawadi murwa. Waonaje? Kwa sababu ya kuona live live moja kwa moja. Sasa leo wafanya ibada, Allah yakuona, utaswali vipi? Ni kana kwamba wadungwa na miba, uko hivi, huwezi toka, unaumwa na upo, uko na ikhlas, Allah yakuona, lakini wewe umuone. Anayezawadi ni Allah, na zawadi ya Allah ni kubwa kuliko kiongozi wa nchi. Sasa anasema Maulana rahimahullah, maksudi inayokusudiwa na kauli ya Mtume kwa maksudi al-kalam hathu ala al-ikhlas, ni kuhimiza watu kufanya ikhlas fil ibada, katika ibada, wa muraqabatu al-abd rabbahu tabaraka wa taala fi itmami al-khushu, na kumchunga Allah kwamba yoniona katika ibada zake zote, na hii itaweza kutimia khushu', humbleness. Kuna swala la khushu', uangalie juu, uangalie taa, wala uangalie mtu mwingine labda amepita safu na muangalia huko na kurudi hivi. La, khushu', al-khudu' lillah ni kunyenyekea. Unajua vizuri Kiingereza humbleness, umenyenyekea, umedhalilika, umevunjika vunjika huko kwenye ibada hivi. Lakini mtu anaswali, lakini subhanallah, wengine mmoja niliona sijui ni Mombasa ama Nairobi, yapigwa simu, aitoa mfukoni, angalia nani, bosi wangu bwana, atoka kwa swala sha, ataipokea nje, ngoja kidogo na swali, anarudi tena anaipiga ya pili. Kwani Allah hakuoni wewe unacheza ibada yako? Utabaki maskini milele, shughuli zako utasota kweli kweli. Wewe unacheza ibada ya Mwenyezi Mungu, watu waswali, washika simu tena, watoka nje wapokea, alo bwana, kidogo na swali, raka ya kwanza imepita bwana, ngoja kidogo tena warudi kwa swali. Hiyo ni khushu. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waumini, lakini si wote wale ambao wanapokuwa katika swala zao wanakuwa na khushu', wanakuwa na khudhu', wanakuwa na ikhlas, wanatulia katika ibada zao, hawezi pokea simu kabisa. Na ukiona kwamba tashwishi leo iko kwako Muislamu, basi chukua simu yako uweke off. Afdal laka min an tatruka. Ij'al jawalak samitan, weka simu yako iwe silent, itakupeleka katika khairi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu katika imani, ومراقبة العبد ربه تبارك وتعالى في إتمام الخشوع والخضوع وغير ذلك. وقد ندب أهل الحقائق. Sikiliza vizuri neno hili, muda pia unaenda haraka sana. Hakika wamependekeza watu wa elimu alhaqaiq, ahlul ilm, ila mujalasati salihin, wamependekeza kukaa na watu wema. Kuna watu ukiona watu wa kanzu kanzu wanakuja, wale wanaleta mawaidha nyingi hapa, watoka kabisa, waenda bizao. Hataki kuona mtu na mandevu na mtu na kanzu, tena ahli sunna wal jamaa wamepiga nusu safu. Asema watu litatafash bana, mambo gani haramu haramu, anatoka. Nasikiza vile watu wa elimu wanapendekeza kuketi na watu wema, liyakuna dhalika mani'an min talabusi bi shay'in min an-naqais, kwa kuondosha kwamba huenda jambo hili kukaa na watu wema itamzuia yeye kupata jambo linalomchanganya katika linaloleta upungufu ya kishetani ya Iblis. Ihtiraman lahum, na pia kuwaheshimu.
Leo kuna watu wanaheshimu maulama, wanasema la tattabi'u khutuwati shaitan. Katika tattabi'u khutuwati shaitan, kufuata nyayo za shaitani, maulama wanasema nini? Ihtiqar ulama, kufuata nyayo za shaitani miongoni mwao ni kudharau maulama. Nani anaheshimu maalim siku hizi? Anaheshimu alim akiwa na gari, lakini alim ambaye ana baiskeli haheshimiwi. Annas maadin kama maadin dhahab wal fidda, watu wanagawanyika hivi kama vidole hivi. Kuna wengine Allah amempa hivi, wallahu faddala ba'dakum ala ba'd fi rizq. Wewe unadharau kwa nini? Khutuwati shetani, maulama wanasema miongoni mwao kufuata nyayo za shetani ni kudharau maulama, kwa sababu ukidharau huyu, huyu ata give up kupeleka dawa, alafu wale wafuasi wake wote utaingia shetani na unaenda motoni. Maana unadharau shekhe, huyu shekhe pia anavunjika moyo. Unatoa mawaidha, mwingine anakuambia wewe shekhe bana, saa saa hiyo nini? Khutuwati shetani, kufuata nyayo za shetani. Wacha nimalize haraka mimi pia nisiashiriwe sana. Ndugu Waislamu, wa maulama wamependekeza kuketi na watu wema ili izuie naqais, upungufu za kishetani ambazo zinaweza kuingia kwako, na pia ihtiraman lahum, kuheshimu hao na maulama, wastihya minhum, na kuonea haya vile vile. Fa kaifa biman la yazalu Allah ta'ala muttali'an alayhi fi sirri wa alaniya, ikiwa alim peke yake itakuwa ni sababu ya wewe kutopata mambo ya kishetani, kuchezecheza shetani. Mbona unataka kwenda besi, lakini leo niko na shekhe, naona haya siwezi toka kwa sababu shetani asikufuate. Lakini itakuwa vipi sembuse ile mtu ambaye Allah yamuona, yamsikia, yamtizama kila kitu, lakini bado anaendelea katika maasi. Ikiwa kuketi na mashekhe na maulama inapendekezwa ili shetani hasikughuri na kupeleka katika ubaya, itakuwaje yule mtu ambaye wakaa yuamuona Mwenyezi Mungu, yuamsikia kila kitu, lakini bado anafanya maasi na Allah yamuona? Kwa hivyo hii inapendekezwa, si lazima, na ile heshima si lazima ukitaka wewe, na kudharau pia si lazima, si wajibu, lakini ni afdal, bora zaidi alim aweze kuheshimiwa. Maulama wanasema katika ile aya ya Hujurat, wale la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabii, msinyanyue sauti zenu zaidi ya juu kuliko sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale mkizungumza na yeye msizungumze na sauti ya juu ya kama wewe unajisikia sana, la. Wamefanya tawil, tafsiri, wanasema al'an nabii mat, mtume hayuko sahihi. Kwa hivyo wanasema usinyanyue sauti yako juu ya mwanachuoni, wala usinyanyue sauti yako wakati nasomwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaposomwa. Wengine wanapiga story, wanasoma Friday bulletin pale, piga story kabisa, lakini mambo kama haya watu hawajui. Hivi ndio vitu ambavyo vinaleta khushu wal khudu wa muraqaba. Kullu ma tafal Allah yattali alayk, kila jambo unalofanya Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Wa sallu ala nabiyyikum kama Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran haythu qala inna.